Dakika 90 za mchezo wa mkondo wa pili fainali kombe la shirikisho Afrika zimemalizika huku USM Alger wakiwa ndio mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika 2022 2023, na hii ndio hali ambayo inaonekana hapa kwa mashabiki lakini pia wanachama wa Yanga Sports Club kutoka makao makuu ya klabu hapa Jangwani. Hii ni baada ya Yanga Sports Club kutokuwa mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika licha ya kwamba wameshinda goli 1-0 kwenye fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika wakiwa ugenini dhidi ya USM Alger. Huku unaweza kushuhudia hapo mashabiki na wanachama wa Yanga Sports Club ambao walikusanyika hapa katika makao makuu ya klabu kutizama mtanange huo kwenye big screen, na ilikuwa Jangwani kama Algeria tu. Wana Yanga walijitokeza kwa wingi kweli kweli, huku walikuwa na imani kubwa ya kuweza kutwaa ubingwa huo, lakini tunasema kwamba si mbaya kwenye soka, chochote kinatokea na wananchi walipambana kwelikweli. Yanga Sports Club safari yao ilikuwa ni ndefu, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa yao. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa sisi ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, usafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Swaiba, kwema?
Kwema kwema, asante
Pole. Tumeumia Tanzania wote kwa ujumla.
kweli.
Sawa, niambie kwa kile ambacho umekitizama leo.
Mpira haukuwa mbaya sana, haukuwa mzuri sana haukuwa mzuri kwa kuwa hatujapata matokeo tuliyotarajia, kwa sababu matarajio yetu tuchukue kombe, kwa kuwa matarajio hatujafikia malengo, kwa hiyo kwetu ni mabaya, ila kwa tulikofikia alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wamepambana, wamecheza vizuri. Mchezo wa nyumbani hapa nafikiri mistake tuliyofanya kuruhusu magoli mawili ndio iliyotugharimu huko na kupoteza mchezo.
Unahisi nini kimekwamisha?
Mimi naona hamna kilichokwamisha hapa tulipofikia, tumepiga hatua kweli kweli na tumepambana. Ya fainali ndo fainali, fainali haina mwenyewe. Kokote inapokuwa, hata duniani tunaona kwa timu unayoitarajia. Kwa mfano World Cup iliyopita Ufaransa tuliamini itabeba kombe, lakini mwisho wa siku imekuja kupoteza mbele ya Argentina ambayo timu hatukuipa uzito huo kabisa. Kwa hiyo fainali ndo fainali. Mimi nimelizika kiufupi, nimelizika na mechi niliyoiona hapa ya ugenini. Vijana wamepambana, wamecheza kwa hali na mali, wametumia uwezo wao wote. Nimefurahi na nawapongeza.
Kifupi, huna unayemdai.
Kifupi mimi sina nawadai na nawashukuru na nawapongeza uongozi, timu na kila kitu. Nimelizika. Japo tu moyoni ningefurahi zaidi kama kombe ningelibeba, ndo simanzi zilizokuwepo hapa. Lakini kwa timu sina ninachokidai. Nimelizika na performance, nimelizika na tulikotoka mpaka tulipofikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefurahi kifupi.
Historia bado pia ipo imeandikwa.
Yeah, historia imeandikwa kwa sababu ukiangalia ndo mara ya kwanza ni kwa Tanzania kucheza fainali kombe hili la kafu. Kwa hiyo pia najivunia kwa hilo. Najivunia kwa hilo. Na hata mashindano yenyewe toka tulivyoanza hatukucheza kinyonge mpaka tulipofikia hapa fainali. Fainali imekuwa mzuri, fainali bora. Umeona hata mabingwa wenyewe wamechukua kombe hapa lakini wanalia, yani kwa kuwa hawakufanyaje, hawakutarajia. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani Yanga ilivyokuwa bora kwenye haya mashindano.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi Jeyala au Mudi Yanga maarufu, wote wananifahamu kule mtaani kwangu. Yeah.
Sawa, Mudi Yanga anasema kwamba yeye matarajio yake ilikuwa ni kwamba Yanga kuwa bingwa na kila mmoja alikuwa anatarajia kuona hali ikitokea hivyo, na sote tumeweza kushuhudia kwa kitu ambacho wameweza kukionyesha Yanga Sports Club wakiwa kule Algeria, na kama ambavyo nilikujuza awali, safari yao ilikuwa ni ndefu, lakini mwisho wa siku wamecheza fainali kombe la shirikisho Afrika. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Naona hapa hali imekuwa si shwari sana kwa sababu matarajio ya mashabiki wa Yanga Sports Club, wanachama, lakini pia wadau mbalimbali walikuwa wanatamani kuiona Yanga Sports Club ikitwaa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Tunajaribu kuzungumza na mashabiki na wanachama hapa.
Kila mmoja aweze kutupa maoni yake kwa kile ambacho amekitizama ukilinganisha na safari ya Yanga Sports Club kwa vile ambavyo ilivyokuwa. Kaka pole,
Asante.
ndio mpira
Yeah.
umekuwa mnyonge sana. Tumeumia sote wa Tanzania, sote tulitamani Yanga iwe bingwa.
Kawaida ndo mchezo ulivyo. Mchezo na matokeo matatu. Kwa hiyo tulichokipata inabidi tumshukuru Mungu.
Kipi ambacho umekiona na unahisi nini ambacho kimezuia Yanga kuwa bingwa?
Yanga alikuwa na malengo ya kufika makundi. Kwa hiyo tulipokuwa tumefika tunaweza tukasema ni mafanikio pia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Usiwe mnyonge sana bana.
Kawaida tu ndo matokeo yalivyo.
Lakini kwa viwango vya wachezaji uwanjani
Kwa viwango vya wachezaji naweza nikasema mtu ambaye amepaa kwenye hizi mechi mbili, Aziz Ki, naweza nikasema ametuangusha sana kwa kiwango kikubwa sana.
kivipi?
Aziz Ki touch yake ilikuwa sio nzuri kwenye hizi mechi mbili. Kila mpira anaogusa anakosea. Yeah.
Tunasema kwamba historia imeandikwa. Kipi ambacho utakikumbuka sana kwenye fainali hii?
Kukikumbuka vipo vingi kwa sababu nimeshuhudia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naweza nikasimulia hata wajukuu zangu. Ninacho cha kuwasimulia kuliko hao wanaosema waliingia fainali 1993. Kuna wengine walikuwa hawajawahi kuishuhudia hii fainali, wamekuja kuishuhudia kupitia Young Africans. Kwa hiyo ni mafanikio kwa Yanga pia, namshukuru Mungu.
Na kwa yule ambaye kaupiga mwingi kiupande wako uliomwona.
Naona timu nzima imepambana. Siwezi nikasema kwa mmoja mmoja. Yeah.
Sawa, ni maoni ya mashabiki wa Yanga, wanachama, lakini pia wadau mbalimbali ambao walijitokeza hapa kwenye big screen kuweza kutizama mtanange wa mkondo wa pili fainali kombe la shirikisho Afrika, USM Alger na Yanga Sports Club, huku USM Alger akiwa ni bingwa wa kombe la shirikisho Afrika mwaka 2022 2023. Ha? Kwema.
Poa inakuwa.
Pole.
Ndio mambo ya kawaida. Tumepambana sana ujue. Mpaka kufika final sio mchezo. Timu nyingi zimeshindwa. Kwa hiyo sisi inaonekana kama yani bahati haikuwa yetu. Lakini tumepambana ilivyo. Na hivyo Mungu za Asmani.
Historia imeandikwa.
Historia tumeandika. Historia imeandikwa. Sio si kufika final sio mchezo. Timu ngapi zimeshindwa? Eh? Wengine wengi wameshindwa, wameshia robo huko, lakini sisi tumepambana mpaka tumeingia final. Sio kitu cha kawaida.
Kipi ambacho utakikumbuka sana kwenye fainali hii?
Final. Mistake ndogo tu utazikumbuka. Mistake ndogo tu kama unavyoona pale. Bahati haikuwa yetu kweli, lakini pia tumeupiga mwingi. Sema
Unasema kwa sema.
hao jamaa wanajiangusha angusha sana wale Waarabu bwana. Wewe si umeona pale groundini wanajiangusha angusha sana dakika kadhaa wanalala kabisa chini bwana. Kwa yani kazi yao ilikuwa kupoteza muda tu. Ndio hicho. Tumepambana jinsi ya uwezo wetu, tumeingia finali, ndio hivyo. Bila una mwenyewe, yani mistake tu. Ndogo ndogo zile basi.
Sawa, amemaliza kwa kusema kwamba mpira hauna mwenyewe, mistake ndogo ndogo ndizo ambazo zinakwenda kukuadhibu. Kaka, mambo vipi?
Sina la kuongea dadake.
Pole.
Niache.
Tanzania wote tumeumia, sio peke yako.
Najua kwa muda huu niache kwanza kidogo.
Nikuache kidogo, bado unaendelea kutafakari. Pole.
Sijapata picha yani.
Hujapata picha ya kipi?
Ndio kama mazingira yalivyotokea yani.
Kwani ni kitu gani ambacho kimetokea?
Yaani hapa sina hata kuongea, yani mashangaa mpaka sasa hivi naongea yani. Wewe niache tu kwanza.
Bado unashauriana na halmashauri ya kichwa chako.
Bwana, kichwa changu bado naona kina yani kimejaa vitu kibao.
Moto. Kwani umetokea wapi?
Mimi niko Kisemvule.
Kisemvule.
Mpaka sasa hivi sijui hata gari naipata wapi yani.
Uelewe anapandiwa wapi? Lakini wakati wanakuja ulijua unapanda.
Ndio hayo mama.
Sawa, niambie kwa kile ambacho umekiona.
Sina la kuongea, wewe niache kwanza. Niache tu bwana.
Wachezaji wamepambana, lakini
Nimepambana kwa jitihada zote yani, lakini ndio mazingira ya mpira ndio kama hivyo, na matokeo matatu yani.
bila shaka unacho cha kusimulia.
Sina la kusimulia sasa hivi yani. Kwa sasa hivi sina la kusimulia.
Umeshuhudia fainali kombe la shirikisho Afrika, Yanga wakicheza na USM Alger.
Sijui niongee nini yani. Wewe niache tu kwanza.
Pole sana. Kaka anakosa ya kuongea, lakini utajaribu kumuuliza hata jirani yako hapo gari linapatikana wapi au hujaja nayo?
Gari nahisi kutokana na simu nitajaribu kumpigia hata ndugu yangu atakuja kunitafuta hapa.
Ah, utamwambiaje hapa Jangwani? Basi sawa, aelewe hata akapandie wapi jamani. Mambo vipi?
Poa poa.
Pole rafiki yangu.
Asante, pole ya wote.
Tumepokea pole, tumeumia Tanzania wote, tulitamani kombe lije Tanzania, lakini bahati naweza nikasema kwamba haikuwa kwa upande wetu wa Tanzania. Niambie kwa kile ambacho wewe umekitizama na umekiona katika mchezo huu wa leo wa fainali.
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Young African ukiangalia wametengeneza nafasi nyingi sana. Wameweza wameitumia moja. Ni nzuri, yani mimi sina cha kusema zaidi kwa kuwapongeza wachezaji kwa sababu wamejitoa jasho, wamepigania taifa. Tumeona wameshinda moja, isipokuwa goli la ugenini ndio imewapatia advantage wale jamaa kushinda, lakini so far sisi tumecheza vizuri, tumewin sana mipira mingi sana. Hata hivyo tu ni fujo za kwao ambao wamezifanyisha hapa, ndio maana umeona matokeo yamekuwa tofauti kidogo. Ukiangalia mipira ambayo mpira unaendelea na wale wakuta mipira wanarusha mpira ndani wakati wanaona kabisa mpira unaendelea. Kwa hiyo nafikiri ni mbinu tu ambazo za sio nzuri wala sio rafiki wala sio za kimpira, lakini naweza nikasema matokeo tumeyapokea tu vizuri. Na
Kwa ambaye hajashuhudia fainali hii, ukiambiwa umsimulie, utamsimulia kipi?
kwa ambaye hajashuhudia fainali hii, nitamwambia fainali ilikuwa ni nzuri sana. Tena upande wa Yanga ndio ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi sana. Haikuwa tu, nafikiri ni bahati tu ambacho tumeshindwa hapa, lakini so far kimpira tumecheza vizuri. Ukiangalia possession tumepossess sisi zaidi, ukiangalia pasi ni nyingi sana, accuracy za pasi zilikuwa ni nyingi sana, goalkeeper save ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi naambia tu mtu ambaye hajaangalia kwamba ni amekosa uhondo mkubwa sana, aende tu akaangalia marudio nyumbani basi.
Hatua zoezi inayoendelea kule ni la uvalishwaji wa medali, mshindi wa pili kombe la shirikisho Afrika. Tunaona pale unashuhudia kapteni yule
Ya, namuona kapteni Mwamnyeto. Ya, akienda kuvaa medali. Ni nafikiri ni kitu ambacho mpira hapa nafikiri sisi kuna kitu ambacho tumejifunza tu, sio kama tume nani sana, ni kitu ambacho tumejifunza sana. Nafikiri mashindano yajayo sasa itakuwa ni klabu bingwa kabisa. Kuna kitu tutakionyesha na Afrika itasimama. Na naamini hilo kwa msimu ujao.
kwa msimu ujao. Kila la heri.
Na asante sana.
Sawa, ni kila mmoja anaweza kuzungumza kwa kile ambacho amekitazama yeye kwa mtazamo wake dakika 90 za mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika, huku Yanga Sports Club wakiwa ugenini dhidi ya USM Alger ambao wao walikuwa wako nyumbani. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu, habari mama?
Salama kwema?
Kwema, mjambo?
Hatujambo, pole.
Asante sana. La, tumeumia sana, lakini hatujafungwa, labda sheria tu imetumika. Kitu kingine, hawa Waarabu kwao sio wastaarabu. Saa ingine wanatia moshi uwanja mzima, watu mpaka hatuonani, alafu wana tabia ya kujiangusha angusha hata kama hajapamiwa. Alafu kosa lingine nimeliona kutia moshi, kujiangusha angusha. Hicho ndio kitu kimetukera sana na kurusha mipira mitatu mitatu uwanjani. Lakini naipongeza Yanga. Yanga ni shujaa. Yanga tumecheza na mataifa karibu 7 na yote tumeshinda. Leo hapa mimi sijafungwa, ni sheria tu imepita, kwa sababu ni 2-2. Hapa kule ilikuwa 2-1 na hapa 1-0, nimelipa deni 2-2. Kwa hiyo ndio maana utawaona hata wao hawajafurahia ushindi. Kwa hiyo Yanga hongera sana, mama hongera, Watanzania hongera sana. Tutakutana mwakani. Asante sana.
Una historia, unacho cha kusimulia?
Historia hii ni kubwa sana kwa Yanga. Sidhani kama tumeshawahi kucheza mchezo kama huu. Nadhani ni mara ya kwanza tangu 1935. Ndio kwanza leo tunacheza fainali. Tena fainali tuliocheza sisi Yanga tumecheza na Waarabu, sio na Waswahili wenzetu. Kwa hiyo ni fahari sana. Fahari kubwa sana.
Vijana wamejituma sana, wamepambana.
Sana sana sana. Mpaka mama anatoa ndege yenye thamani ya kubeba watu mia ngapi? 260. Sio mchezo. Ni fahari sana. Hakuna aliyekasirika, hakuna Mtanzania aliyekasirika. Anajua ni sheria tu imewapa kombe wale. Asante sana kwa leo.
Shukrani sana. Hayo ni maoni ya wanachama lakini pia mashabiki wa Yanga Sports Club. Na baada ya kumalizika kwa mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika, USM Alger na Yanga Sports Club, huku USM Alger wakiwa ndio mabingwa wa kombe hilo la shirikisho Afrika 2022 2023. Kila mmoja umeweza kumsikia, ameweza kutoa maoni yake kwa mtazamo wake kwa vile ambavyo yeye ameweza kutazama. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja la Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.